Katika maisha, chochote kile unachokifanya huwa kina matokeo. Mara ngapi imekukuta hii wewe au umemwona mtu au kuna ndugu yako kakwambia au watu fulani au ulishasikia kwamba tukio fulani lililotokea miaka kadhaa iliyopita au mwaka uliopita au wakati uliopita linakuwa linamuumiza sana mtu kiasi kwamba anashindwa hata kufanya chochote kile cha sasa hivi kilichoko mbele yake, na kujikuta kila wakati anazama katika fikra za zamani, anazama katika mambo yaliyopita, anazama katika watu waliomuumiza na kumchukulia muda mwingi sana sasa hivi na kumfanya ashindwe kufanya mambo mengi zaidi. Lakini sio hiyo tu, hali kadhalika mara ngapi lisha kukuta au kusikia watu wanasema au umewaona watu wakiwa wana hofu sana ya wakati ujao, wanahofu nini kitatokea kesho, wanahofu itakuwaje kesho, na vile vile inakuwa inawachukulia muda wao mwingi, wanashindwa kuishi katika wakati huu wa sasa uliopo. Sasa leo hii tunakwenda kujadili swala hili ambalo kiuhalisia ni tatizo kubwa sana, na kama wengi hawafahamu, niseme wazi sasa kwamba hiki ndio chanzo kubwa sana cha kuwakosesha watu wengi furaha na mafanikio kwenye maisha yao. Huwezi kuwa na furaha kama muda wote unafikiria mambo yaliyopita, unafikiria wapenzi waliopita, waliokusaliti, unafikiria watu waliokufanyia mambo mabaya, unafikiria vitu ambavyo uliwahi kuplani na havikuwa sawa sawa. Sawa sawa. Inakufanya unashindwa kufocus sasa hivi. Lakini vile vile pia unakuwa una hofu labda ya kesho. By the way, let me tell you, no one knows tomorrow. Sawa sawa. Hakuna anayejua kesho. Unajua, unaweza ukajikosesha furaha sana kwenye maisha yako na vile vile kukosa mafanikio pia, kama tu utakuwa ni mtu ambaye umezama kwenye haya mambo mawili. La kwanza, umezama kwenye mambo yaliyopita, au uko sijui ndio anxious, lakini unakuwa una hofu, yani una wasiwasi, unajadili sana, unajiuliza kesho itakuwaje, wakati mafanikio yameshikamana na siku itwayo leo, kwa sababu leo ndio siku ambayo unaweza kubadilisha chochote ambacho unataka kubadilisha. Jana imeshapita, achana nayo. Kesho hatuijui bado. Kwa hiyo iangalie vizuri leo hii, nini ambacho unaweza kufanya. Ukifuatilia watu wengi sana kwa sasa hawako tayari kuweka mawazo yao katika kile wanachokifanya kwa 100%. Hebu fikiria, utapataje mafanikio kama hutaki kukiwekea nguvu zote kile ambacho unakifanya sasa hivi? Utakuta mtu anafanya jambo fulani sasa, lakini mawazo yake hayapo hapa kabisa. Mawazo yake yapo kwenye jambo lingine la jana, au mawazo yake yapo kwenye jambo lingine la kesho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile concentration au ile focus lazima itakuwa ndogo kwenye unachokifanya. Kwa hiyo utakuwa unafanya katika zile style ambazo mimi wanasema watu wanafanya bora liende, yani kwamba bora tu ifanyike, bora tu iishe. Ngoja nikupe mfano. Ni likizo, huu ni wakati wa likizo sasa hivi. Kwa hiyo wife na watoto wamesafiri, wamekwenda sehemu kutembea, kwa unajua masuala ya likizo. Sasa niko mwenyewe. Basi nikaa nimetoka na mshikaji wangu mmoja, tumeenda kupata dinner somewhere. Tumekaa. Sasa tumekaa pale. Sasa kaja yule dada kutuhudumia pale, lakini anahudumia anaonekana yani hayupo pale kabisa, yani hata asikilizi. Mshamaliza kutoa oda ndo anarudia tena kuuliza umesema na nini na nini? Okay, unamwambia hivi. Okay, sawa, unamwambia. Kaenda still akaleta tena kitu ambacho wala tukuagiza. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia, nikaanza kumwambia unajua huyu anaonekana hayupo hapa, yani ana vitu vingine anawaza. Sasa usikute mtu kama yule anawaza mambo ambayo labda mchana mtu kamfanyia, au jana mtu kamfanyia, mtu kamtukana au chochote kile, au mtu wake wa karibu labda kamkosea kitu fulani. Kwa hiyo anakuta yupo kwenye kazi ambayo yeye ndio inampatia mkate wa kila siku, lakini huo muda badala ya kutumia effectively au tumie 100% kuweka energy yake ili kufanya kila kitu, mawazo yake yapo kule. Why do you worry too much in life? Kwa sababu kwanza, if it's fear, let me tell you, mara nyingi sana vitu tunavyoviogopa, tunavyovihofia huwa havitokei. Yani the most things that we fear, they mostly do not happen. Huwa havitokei mara nyingi sana yani. Lakini vinachukua sehemu kubwa sana ya akili yetu. Na nafikiri hata kwenye hili swala la uoga nikisema binafsi hata huwa nakubaliana kabisa na hili. Kwa mfano mimi nakumbuka siku ya kwanza na siku ya kwanza ninaanza kutangaza kwenye redio kubwa Kiss FM. Siku ya kwanza hiyo siku, usiku wake sikulala, nilivyokuwa nimeambiwa kesho nakwenda hivyo, asubuhi imefika, yani nimeshindwa kunywa chai, nimefika yani, na huwa ni kawaida yangu kunywa chai, nilishindwa kunywa chai, yani tumbo kuna homa fulani inaendelea tumboni. Sijui ninachoogopa ni nini. Moja, ndio kitu ninachopenda, ndio kitu ninachokitaka. Yani ndio kuniambia nitoke pale nitalia. Lakini naambia sasa nao njoo ufanye, lakini kuna homa fulani, yani homa matata sana. Nakumbuka hiyo ilikuwa ni wakati ambao niko field, nafanya field pale, mimi nifanya field station hiyo hiyo ambayo nikaajiriwa pia station hiyo hiyo kama station yangu ya kwanza. Kwa siku hiyo nimeambiwa niende hewani. Aya, ule muda umefika, nikaa naogopa kuna muda huu ulimi unakuwa kama umewekewa kitu, yani unakuwa mzito, najishangaa, najaribu kutamka kama maneno yatoki vizuri. Lakini baada ya muda Kakaa vizuri, ukaanza kuona okay, it's going good. So what's up people, how you doing? This is ezden now, Kiss FM for today, Space Music, the Rock City, Mwanza, Homo Stones. So we on. Uzoefu ule sasa unakuja baadaye unaanza kuona ha, sasa hivi nilikuwa naogopa nini? Kwa nini nisingekunywa zangu chai, nika relax tu, nikaja okay, it's a good thing. Ni kwanza ukihofia sana wakati mwingine unashindwa kufocus kama ninachokizungumza, kwa sababu imagine ile hofu inapokuwepo, huwezi kufikiria ubunifu au kuboresha chochote unachokifanya kwa wakati huo. Zaidi utakuwa una hofu tu ya kitu hicho kama kitatokea, kisitokea, maana unaharibu kile kinachofanyika sasa hivi. Think of that msichana anayehudumia pale kwenye hoteli akaleta kitu ambacho hakuagizwa. Hiyo yote kwa sababu mawazo yamezama sehemu nyingine. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho inatakiwa kuwa makini sana na kujitahidi kuona kwamba kwanza sisi ni wanadamu, hatuko perfect na tupo hapa ili tukosee, alafu wangapi wataweza kupatia baada ya kukosea. Kwa hiyo ukishajua haya, basi tofauti ya wanaofanikiwa na wasiofanikiwa wakati mwingine ni kuweza kuhandle mambo haya, kwa sababu huyu mtu wa mafanikio kama utakuwa unapelekwa pelekwa kama upepo tu na matatizo. Matatizo yakitokea unajua ni matatizo, lakini yataisha very soon. Ila nini natakiwa kufanya wakati na matatizo? Natakiwa kufanya kitu sahihi. Basi hiki ndio watu wengi hawawezi. Ndio maana watu wengi matatizo yakitokea wanaenda nayo matatizo, hawarudi. Wanapotea kabisa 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 kabisa. Okay? Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kujikita katika leo yetu, kujikita katika sasa. Kuna umuhimu mkubwa kuweka akili yetu leo, kwa sababu inaweza kutusaidia vitu vingi sana. Ngoja nikupe mfano wa changamoto. Kwa mfano matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kutokea kesho. Kwa wewe ambaye una hofu sana na kesho, sijui itakuwaje, sijui kesho tutakula nini, sijui kesho itakuwaje. No one knows tomorrow. Kwanza, the fact is no one knows the next minute. Hakuna anayejua dakika ijayo. Unaweza kusema hivi ukashangaa tu hapa, hao tulikuwa naye hapa sasa hivi hayupo tena. Ndio hivyo hivyo. Maisha yetu haya bwana yamewekwa kwenye muda, na muda huu unaweza ukakatika anytime. So hebu fikiria changamoto. Kwa mfano changamoto fulani ambazo zinaweza kukukuta kesho au kesho kutwa. Kuna kitu kinaitwa maandalizi. Ukiwa uko makini na leo yako, ukiwa uko makini na sasa, ukiwa uko makini na wakati huu wa sasa hivi, inamaanisha wewe unaweza ukawa ni mtu mwenye kujiandaa vizuri kwa ajili ya hiyo kesho ambayo wewe hata badala ya kuihofia, fanya vitu sahihi sasa hivi. Kwa sababu kila tunachofanya sasa hivi lazima kina matokeo baadaye, na tafsiri yake ni kwamba kina matokeo kesho, kesho hiyo unayoihofia wewe. Kwa hiyo leo unaandaa nini? Kwa hiyo wewe kuna ule msemo wa Swahili wanasema kwamba utavuna kile ulichokipanda, si ndio? Kwa hiyo leo unapanda nini? Yaani chukulia hiyo ndio iwe metaphor kwamba uko shambani unapanda nini leo ili kesho uvune. Au ule msemo wangu mwingine kwamba umeweka ndizi kwenye friji afu unafungua unatafuta chungwa. Kwa hiyo unapanda nini leo ndio utakachokivuna kesho. Maandalizi mazuri ya leo ndio yatakufanya pia kesho yako iwe vizuri zaidi. Kwa hiyo kila majibu ya changamoto yanaweza yakaanza kupatikana kuanzia sasa hivi kama utautumia muda huu vizuri na kufanya mambo yote yaliyo sahihi. Ishi sasa hivi kwa kuweka mawazo yako eneo moja, na utashangaa kwani utaona mafanikio makubwa yanatokea kwako sasa hivi, leo hii na hata hiyo kesho pia. Na ukiona kwamba mawazo mengi yanakutinga ya kuhusu kesho, au unawaza sana kuhusu jana, your past, you're thinking about it, unafikiria mambo mengi, basi hapo unatakiwa uanze kuelewa kwamba yani wewe umeshindwa kuicontrol akili yako. Kwa hapo unatakiwa ujue kwamba akili yako inakutawala wewe, na haitakiwi tutawaliwe na akili, kwa sababu yenyewe inaweza kutupeleka vyovyote vile inavyotaka yenyewe. Na kumbuka mwanadamu alivyoumbwa, mara nyingi kama tukiacha tu twende tu wenyewe, basi itatupeleka kwenye negative, vitu ambavyo sio vizuri, ambavyo havitujengi. Na ili mtihani wa mwanadamu utimie, ni lazima ahakikishe yeye mwanadamu anajiboresha vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kwa mwanadamu kuwa mtu mwenye elimu. Elimu sio ya kwenda kupata degree, nazungumza elimu ya kujifahamu binadamu na mazingira yake, elimu ya kujitambua, elimu ya kuelewa yeye ni nani, elimu ya kuelewa kwa nini yupo hapa, elimu ya kuelewa akitoka hapa anatakiwa kwenda wapi. Ukiweza kuyajibu haya maswali huwezi kupoteza muda tena. Narudia, ukiweza kuyajibu vizuri haya maswali hautapoteza muda tena. Maswali gani? La kwanza, wewe ni nani? Kwa nini upo hapa? Umetokea wapi? Ukitoka hapo unakwenda wapi? Au unatakiwa kuwa wapi? Ukiweza kujibu haya maswali hauwezi kupoteza muda tena, kwa sababu kila kitu muyani ndani utakiona katika usahihi wake. Sawa? Kwa hiyo haijalishi mawazo mengi kiasi gani unayapata kuhusiana na vitu ambavyo vinakupa hofu, labda unashindwa kutulia, unawaza kuhusu kesho, unapata wasiwasi, na hii inawatokea watu wengi sana. Mara nyingi labda mtu kapoteza kazi, basi anaanza, watu wengine ndo anaanza kuwa mtu wa pombe. Hivi hebu nikuulize swali, wewe labda umefukuzwa kazi, alafu eti unaenda kuwa mtu wa pombe. Sasa mbona hata hiyo kesho unaiharibu zaidi? Kwa sababu ukienda kuwa mtu wa pombe, moja, unaongeza gharama kubwa sana ambazo itabidi wewe ujihudumie kwanza kunywa hizo pombe Hizo pombe unalipia, yani wewe unaanza kuingiza pesa katika kujiangamiza. Ushaelewa? Na sitaki kuongelea mambo mengine ya pombe ambayo sio nzuri, imekatazwa hata katika vitabu vya dini. Mungu amekataza pia. Lakini unajitumbukiza huko, yani sasa naongelea kama hofu yako ni kuhusu maisha yatakuwaje. Sasa kivipi pombe itakuwa solution? Wakati pombe inaongeza tatizo, kwanza hata financially inakuondolea stability ya hiyo financial position yako. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya kufikiria. Kwa hiyo endapo mambo yanatokea kama hayo, cha msingi tuliza akili yako, kumbuka Ezden alisema mambo haya yakitokea natakiwa kufikiria leo. Natakiwa kufikiria leo, natakiwa nifanye nini? Fine, imetokea. Chochote kile kimetokea, ndio imeshatokea. Sasa natakiwa kufanya nini? Ukiwa mtu wa kufikiria hivi, mimi nakwambia akili yetu sisi, brain yetu sisi ni kubwa sana, yani kiasi kwamba yani huwa inataka tu wewe uiongoze tu kwa usahihi. Ukiongoza tu kwa usahihi, yenyewe inaanza kukupa vitu. Majibu mengi sana yatatokea. Yani endapo utakaa chini umetulia na utajiuliza sasa nifanye nini, utaanza kuona solutions. Mambo yanakuja taratibu ambayo utayachambua, utaona kitu sahihi. Lakini kama usiende kufanya tu vitu yani ambavyo kwa sababu tu eti una mawazo eti acha niingie pale pub nikashtue status sijui iweje. Sasa kwa kumalizia tu pia na kutilia mkazo zaidi jambo hili la leo, niseme kwamba kama utaamua kuishi vizuri leo yako, ukaamua kuifuatilia, kuwa makini na leo, yani kuwa makini sana na leo, kwa sababu today is everything. The time is now. Huu msemo huwa unausema sana. The time is now. Hii ni anthem ya John Cena. The time is now. Kama utaweza kuifuatilia vizuri na kufanya vitu sahihi, basi tambua moja kwa moja ni lazima, lazima, lazima utafanikiwa, na ndio njia ya kuwa na furaha katika maisha. Sisi tumeumbwa na kusahau. Kwa hiyo uwe na tatizo lolote lililokutokea, yani kwanza kuwa mwepesi wa kutojidanganya mwenyewe, wa kuwa unaendelea kufantasize vitu ambavyo vimeshapita, kwamba kama ni mtu umeachana naye unaona huyu ndio nishaachana naye, siwezi kuwa naye tena. Kukaa kuendelea kumfikiria na kufikiria yaliyotokea, hii itaendelea kukuumiza bila sababu za msingi. Kwa hiyo unachotakiwa kufikiria kwa sasa ni kwamba kubali kwanza yale matokeo, kwamba ndio huyu mtu nilikuwa naye, ndio na ninampenda, ndio ninampenda sana, na ndio tumeshaachana naye, sawa, lakini nimeshaachana naye, siwezi tena kumuona, siwezi tena kumpata huyo mtu. Kwa hiyo nahitaji kwenda mbele, nahitaji kufanya vitu vingine zaidi. Kwa hapo sasa anza kuweka akili yako chini, nifanye nini ili itakusaidia ku move on. Sawa sawa. Hii kwa upande wa mahusiano, lakini the same way kwa upande wa kazi, watu wanaopoteza kazi na majanga mengine mengi ambayo huwa yanatukuta kwenye maisha nyakati kadhaa. Sawa. Tambua kila mmoja anaweza kufikia mafanikio yake ikiwa mtu huyo atahitaji mafanikio hayo. Umeona? Je, unayahitaji mafanikio? Na ikumbukwe kwamba hatima ya maisha yetu tunayo sisi wenyewe. Maisha yetu yawe ya namna gani, uchaguzi ni wetu. Mara nyingi sana hutumia msemo huwa nasema sisi ni viumbe wa machaguo. We choose our circumstances. We choose what to be, we choose who to be. Okay? Kwa hiyo, kwa nini tusichague maisha yaliyo na ukweli, yaliyo na mafanikio, yaliyo na furaha? Ishi sasa hivi ili ufanikiwe zaidi. Fanyia kazi haya. Chukua hatua kuhakikisha ndoto zako zinatimia na utafanikiwa. Shukrani sana kwa kusikiliza. Niambie wapi ujumbe huu umepungua, niambie nini unaona tunaweza tukakiongezea katika ujumbe huu, lakini usiache kuniambia ni kitu gani umejifunza kizuri sana kutoka kwenye ujumbe huu wa leo. Pia kama kuna kitu umechukia unaweza ukaniambia, niandikie kwenye comments. Tafadhali subscribe account hii, subscribe channel yangu, hakikisha umesubscribe kwa sababu vitu vingi vizuri sana vinakuja. Nakumbuka tunamaliza mwaka 2018, tunaenda mwaka 2019. Kwa hiyo kuna vingi sana vizuri zaidi vinakuja. Yani I can't wait, I can't wait. Jana juzi nilikuwa kwenye semina moja, nilichomalizia mwishoni wakati nazungumza nikasema remember this name, Ezden Jumanne, remember this name. You'll be hearing a lot of this name in 2019. Mtalisikia sana hili jina kwa mwaka unaokuja kwa sababu kuna vingi sana vizuri. Tunamwomba tu Allah atupe umri, atupe wasaa, atupe nguvu ili tuweze kuendelea kuelimishana na kupata mambo mazuri ambayo kama wanadamu tunafahamu sharing is caring. Kwa hiyo baada ya hapo ukielewa hili mfundishe na mwingine. Each one teach one. Bye bye.